Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, leo tunashuhudia tukio la kihistoria la Wizara ya Fedha kuzindua rasmi vipindi vya radio, television, machapisho na tovuti mpya kwa nia ya kuelimisha umma na kutoa taarifa kwa wadau mbalimbali kuhusu huduma zinazotolewa na Wizara ya Fedha. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wale wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kuandaa vipindi vya radio, television, machapisho na muundo wa tovuti mpya ya Wizara ya Fedha. Kama mnavyofahamu, mwaka 2003 serikali ilianzisha vitengo vya habari, elimu na mawasiliano katika wizara ya na taasisi za serikali. Vitengo hivi vina jukumu la kusaidia taasisi za serikali kuweza kutoa taarifa kwa wadau wake kuhusu hatua mbalimbali zinazohusu taasisi hizo na taarifa nyingine muhimu. Hatua hii ya leo ni sehemu katika mchakato mzima wa serikali kuelimisha na kufahamisha umma kuhusu huduma na shughuli mbalimbali za serikali. Napenda pia kuchukua nafasi hii kusisitiza kitengo cha habari cha Wizara ya Fedha kuendelea kutoa taarifa sahihi, muhimu na kwa wakati kuhusu wizara pamoja na mageuzi mbalimbali yanayofanywa na Wizara ya Fedha. Jamii yoyote ile yenye taarifa kamili kuhusu shughuli zake ni jamii iliyoendelea. Nchi nyingi duniani zimeendelea kwa sababu ya kupata taarifa sahihi na pia kupata taarifa kwa wakati. Tovuti, machapisho, vipindi vya radio na television vina taarifa nyingi za wizara ambazo ni muhimu kwa wadau wetu kuzipata na kuzielewa. Napenda sasa nizungumze kuhusu tovuti ya wizara. Tovuti ya Wizara ya Fedha ilizinduliwa rasmi mwaka 2004. Hivi sasa Wizara ya Fedha imefanya maboresho katika sura na ubora wa tovuti yake kama sehemu ya mkakati ya wizara katika kuboresha chombo hiki cha mawasiliano. Kama mnavyofahamu, tovuti ni chombo kinachotoa taarifa kwa uwanja mpana zaidi ili kuwawezesha wadau wake kupata taarifa na kuchangia maoni katika masuala mbalimbali ya wizara, hasa yale yanayohusu mambo ya uchumi na fedha. Aidha, uwanja huu wa mawasiliano kwa njia ya mtandao kwa upande wa Wizara ya Fedha unatuwezesha kujumuisha mawazo na michango ya wadau mbalimbali walio ndani na nje ya nchi ambao pengine kwa njia ya radio, television na machapisho inaweza isiwafikie kwa urahisi. Hivyo, napenda kuwakaribisha wadau wetu mbalimbali na umma kwa ujumla kutembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.mof.go.tz ili kujionea maboresho yaliyofanyika na kufaidika na taarifa nyingi zilizopo kwenye tovuti yetu ili kuelewa majukumu ya wizara, matukio muhimu na kwa ujumla mchango wa Wizara ya Fedha katika kuondoa umaskini na pia kuimarisha uchumi wetu. Pia wadau wanakaribishwa kutoa maoni ili kutuwezesha sisi kama wizara kuendelea kuboresha zaidi sura na taarifa zilizopo katika tovuti yetu. Kwa upande wa machapisho, hivi sasa wizara ina vijarida vya habari na shughuli za wizara pamoja na kalenda. Napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza wadau wetu kusoma machapisho haya ili kupata taarifa na majibu kwa baadhi ya masuala ambayo wadau wetu wanajiuliza na wanauliza mara kwa mara. Wizara imeanzisha pia vipindi vya radio na television kwa nia ya kuelimisha umma juu ya wizara na juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na idara pamoja na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha. Vipindi hivi vinatoa fursa kwa wizara kupata maoni na mawazo kutoka kwa wadau wetu katika kuboresha utoaji huduma za wizara na taasisi zake. Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba wasikilizaji wetu kutoa maoni yao kupitia vipindi hivi. Mapendekezo na maswali yatakayotolewa na wadau wetu yatafanyiwa kazi na kupatiwa ufafanuzi na wataalam wa wizara na taasisi zake. Mwisho, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wale wote waliotoa maoni, mapendekezo na dukuduku zao katika maadhimisho ya sherehe za maonyesho ya Siku ya Utumishi wa Umma na Siku ya Wakulima, yaani Nane Nane. Taarifa zao zimetusaidia na zitaendelea kutusaidia katika kuboresha huduma zetu kwa jamii. Naomba sasa kutamka rasmi kwamba vipindi vya radio, television, tovuti na machapisho ya Wizara ya Fedha vimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.